Wewe.
Asante sana. So hata siku hizi bana, siwezi kunywa tu chai bana. Nimekuja na yangu kutoka nyumbani. Jana anasema wewe usikunywe ya Citizen.
Si ndio? Niliona wakisema
Sasa nimeamka asubuhi nikaambia wife, weka pack thermos kadogo na kikombe yangu. Ni yangu boss, msiseme ni hapo. Sasa tafadhali mniwache.
Lindie wewe.
Asante sana. So hata siku hizi bana, siwezi kunywa tu chai bana. Nimekuja na yangu kutoka nyumbani. Jana anasema wewe usikunywe ya Citizen.
Si ndio? Niliona wakisema
Sasa nimeamka asubuhi nikaambia wife, weka pack thermos kadogo na kikombe yangu. Ni yangu boss, msiseme ni hapo. Sasa tafadhali mniwache.
Yes.
Rangi za ODM ni gani? Rangi za ODM ni gani?
Rangi ya orange tu, chungwa hiyo.
Nani aliwaambia?
Sisi tunajua.
Msome katiba, msiwe watu ambao mnakula tu propaganda. Msiwe huyu ni Gen Z hapa. Google ODM colors.
ODM colors.
ODM colors ni ngapi? Tatu. Orange, blue, white. Ukiangalia kampeni zetu zote, hata nini zile zilikuwa za rangi ya blue ni pati ya rangi ya chama cha ODM.
Kweli.
Sasa unajua, msiwe watu wa kuconsume tu propaganda. Unajua hawa jamaa wananitafutia makosa siku hizi, hata rangi ya shati, upande wa kitanda nimeamkia, size ya kiatu, mara sija smile, mara sijui nini. Unajua wamejaribu kuharibu jina, imekataa. Huyo Spider unajua saa hizi wanamtafuta sana. Wanataka kupea Spider bonge la ofa. Unajua? Sasa unajua hao vijana, bibi by the way, hata I will not feel bad wakiiba Spider wampatie pesa ile yenye mimi simpatiangi, kwa sababu he is a volunteer.
Bonge,
Yeye anasema anaona mahali spirit ya baba iko. Alisema mwenyewe, na nitakuonyesha tena melody. Unajua huyu tu ndo mimi naamini. Kwa sababu watu wanafikiria hivi mambo tunasema ni uongo. Nitakuonyesha vile tulianza conversation na Spider.
Spider.
Spider alikuwa DJ wa baba. Yaani tumekula tear gas na huyu jamaa sawa sawa. Hiyo wimbo uninyunyuzie maji. You know, alikuwa kwa ile gari ya media ya mbele, si ndio? Na nyinyi hata mlikuwepo.
DD.
Mlikuwepo pale. Kwa mfano tukianza maandamano yetu 2023, yeye ako huko mbele anaona hizo trucks, si ndio? Wakipiga tu ya kwanza, anaweka hiyo ngoma, kila mtu anajua ni machozi, ni saa ya machozi.
Imepita.
So ndio nilisema hata saa ingine naweza kuwa church, unajua mimi ni Mkatoliki. Hiyo wimbo ikianza kuimba, unasikia harufu ya tear gas kwa mapua. So saa hii kwa sababu yeye first of all is a DJ, ako mboka. Wakimpea do aende kucheza huko gig, mboka ni mboka, sisi hatutafungia vijana.
Sawa.
DJ atarudi.
Lakini wajue sisi yani ma DJ ni wengi. Na umeona yani example yenye nimekupea hiyo ya Spider. Kama ku associate na Sifuna na kupandishia bei, kujeni bana. Kujeni pia nyinyi mpigwe maofa. Lakini sisi tunazalia tu. Na Spider ameambiwa akae ngumu na wananchi. Na tunajua mboka ni mboka. Ni ndio job yake.
Asante sana.
Ninaelewa kwamba kuna watu ambao wana wasiwasi na viongozi fulani katika muungano wa upinzani.
Upinzani.
Na sisi pia tuna hizo wasiwasi hizo. Ile nchi ambayo tunataka kujenga tayari tumeiframe, tumesema tunataka kujenga nchi ya maadili, si ndio? Kwa hivyo wakati ambapo tunaketi na ndugu zetu wote, kwanza mimi naamini kwamba Mheshimiwa William Ruto na yeye sio kiongozi wa kuchukulia hivi hivi ati mutaleta mchezo na mumshinde. Unajua ukienda kuwinda mnyama atea na ni mnyama hatari, lazima mujipange sawa sawa. We do not think that it is an easy job. Nobody is saying it is going to be easy. Na yeye ni mwanasiasa, na yeye pia ana weledi wa siasa, amekuwa katika siasa hizi muda mrefu, ana serikali, yuko kwenye deep state. Sasa deep state ni yeye. Unanielewa? So lazima kuwe na mfumo mzuri ambao utahakikisha kwamba kwanza tugawanyi kura. Lazima tutaingia katika huo mchakato wa 2027 as a united force, otherwise huyu jamaa atapita katikati. Kwanza tukikubaliana hilo, lazima mjue basi kuna shida kuna mambo fulani ambayo italazimu kwamba yafanyike. Number 2, umekuwa ukimuwinda chui, amekusumbua miaka mingi sana. Alafu siku moja unakuja unamkuta kuna jamaa alikata mguu yake juzi, lakini hakumuua. Mguu mmoja ishaenda.
Akapunguza kasi ya wizi.
Amepunguza kasi ya huyo jamaa. Sasa nakuambia sisi bora tukae na hao viongozi tuangaliane hivi vile tunaangaliana. Tuulize kama tunataka serikali ya maadili.
Wewe utachangia vipi hayo maadili?
Katika maadili.
Wewe ni mtu aina gani na utachangia vipi kuleta serikali ya maadili?
Maadili.
Mnanielewa? Na tukishafika hapo tutasonga mbele. Unajua sasa kuna watu wanasema oh, huyu hapana, yule hapana, yule hapana. Lazima tuangaliane kwenye macho vile ambavyo tunaangaliana hivi. Tuseme hii frame ambayo tumechora hii ya maadili, tunataka nchi ambayo inaheshimu demokrasia. Historia yako ya kuheshimu demokrasia, how do you fit in this frame?
Unatoshea vipi kwenye hii frame? In this frame.
Mnanielewa? So cha muhimu sasa ni kwanza tujenge hii frame. Tuseme tunataka kurudisha nchi yetu kwenye reli. Wewe unatoshea vipi katika nchi ambayo inaheshimu demokrasia? Wewe historia yako na kulinda haki za kibinadamu, unatoshea aje kwa hii frame? Wewe tukisema rule of law, yani utawala wa kisheria, wewe unaingia aje kwenye hii frame? Na hapo ndio tutasema lazima kuwe na formula nzuri ambayo kila mtu atakubali. Iwapo Sifuna kuwa kwenye debe itawafukuza watu fulani kuja kwa kura, si afadhali niseme wacha nikae kando? Iwapo kuona sura ya Sifuna kwa debe itaharibu kura, sijui kama mnanielewa.
Tunakuelewa.
Sana yani.
Iwapo watasema hii frame Sifuna hatoshi, ni jukumu langu kama Mkenya ambaye ni patriotic kusema kwamba kwa sababu hii kazi ya kufurusha William Ruto is bigger than me, wacha na mimi nikae kando, lakini Wakenya wafike wapi? Kana.
Kana.
Maombi ndio tunahitaji zaidi, manake vile ambavyo nimewaelezea kuna mitego mingi, na sisi pia unajua si wakamilifu. Nataka Wakenya wajue kwamba sisi si wakamilifu. Maandiko yanasema hayupo mkamilifu ila Mwenyezi Mungu. Tuna makosa yetu pia lakini kila siku tunajaribu kujinadhifisha ili tusije kuwaangusha. Na nilivyosema jana, sisi unajua kuna hiyo fear. Umesikia mmoja ambaye amesema huwa alikuwa I think Masinde yule kutoka Uasin Gishu, anasema tumeona wanasiasa wengi wanazungumza mambo kama haya, kidogo kidogo unamsikia ashageuka, ameingia State House.
Ashageuka.
Nataka niwahakikishie Wakenya kwa sababu imesalia chini ya miezi 18. Mimi tayari nimeona utukufu, tayari nimeshaona Canaan ndio hii hapa mbele. Sidhani kuna chochote ambacho mtu anaweza kunipa sasa ili nigeuze hii safari ya kwenda Canaan. Lazima tutafikisha nchi yetu mahali ambapo tunaitaka. Kwa hivyo unajua watu wamezoea, wanasemaga hivyo alafu wanageuka. Na wacha tujaribiane basi. Let us try each other. Na nyinyi pia nimesema nisije nikageuka bana, yeye mnanichocha mnaniambia twende, alafu nigeuke nyuma nikute wale kina Sifuna wote walikuwa wanasema ni Sifuna wameingia mitini.
Wamegeuka.
Nilipeana mfano wakati wa maandamano, tulikuwa tunaweza kutoka pale bunge, wabunge kama 20 nasema twende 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 twende. Tear gas ya kwanza ikipigwa pale Parliament Road, ukigeuka mmebaki 5. Ukisonga kidogo pale KICC umebaki wewe peke yako na OCS.
Wawili.
So ndio maana tulisema tunataka tufanye census tujue wenye hii movement ni watu ngapi, ili isije ikasemekana kwamba ni kitu chuo ambacho ni chocha. Wanasema itaisha haraka kushinda moto ya karatasi itaisha haraka kushinda kiforeign.
Ati moto ya karatasi tuna.
So tunataka tujue hawa watu ni watu wangapi, na mimi niwahakikishie sitawaangusha. Timu yetu yote ya Linda Mwananchi ni watu ambao wana historia fulani. Mnajua mzee kama James Orengo, mnajua historia yake katika kupigania mageuzi nchi hii. Sidhani kuna siku moja ambao unaweza kusimama useme James Orengo alibetray ile cause ambaye walikuwa wameanza kufanya.
Naam.
Mheshimiwa Babu Owino mnamjua msimamo wake. Na unajua historia ya mtu ni muhimu. Watu huwa hawabadiliki by the way. Niliwaambia hata mwaka wa 2022 tukiingia katika uchaguzi, ukichagua mtu kama rais ukumbuke historia yake. Watu hawabadiliki. Wanasema a leopard does not change its spots. Kama mtu ni mfisadi, mnamjua tangu utoto ni mtu mfisadi. Hamtarajii kwamba ataingia katika afisi ile alafu abadilike, haiwezekani.
Abadilike.
Kama mtu ni mtu ambaye yani yeye kuua mwananchi ama mtu ni kitu kidogo sana.
Si la kuwaza hilo.
Si la kuwazia. Hautarajii kwamba atageuka. Kwa hivyo mimi naomba muangalie historia yetu sisi sote. Mimi tangu nichaguliwe mwaka 2022 nataka mtu anionyeshe tu mfano mmoja wa msimamo ambao nilichukua alafu nikageuka. Kuanzia nichaguliwe na hata kuanzia niwe katibu mkuu wa chama cha ODM, tangu nianze siasa zangu, unachukua msimamo na unasema nina sababu ya hii msimamo ambao nimechukua, na unatetea huo msimamo. Kwa hivyo nataka nitoe hakikisho hapa kwamba hatusemi kwamba hakutakuwa na majaribu ama shida. Unaona kama sasa hivi Shirika la polisi lilitoa statement hapa, wanatuwekelea kwamba sisi ndio wenye kujipiga tear gas. Unaona? Yaani ile tu mfumo wa kuzidisha kujaribu kutuharibia sisi jina. Unataka kuniambia mimi napanga mkutano, nimetoa pesa zangu mimi mwenyewe. Niweze kuweka pale hema, niweke tent, niweke sound. Alafu nikuje nijipige tear gas, kisha vijana wangu washike yule mtu ambaye amepiga hiyo tear gas na ni wangu, wampige karibu kumuua mtu ambaye mimi mwenyewe nimetuma.
Wamlete jukwani.
Kweli hiyo ni logic aina gani? Wampige wale jamaa wawili walipigwa na wakapatikana na pingu na vifaa ambavyo vinafaa kuwa na kwa mikono ya polisi peke yake.
Na pingu. Polisi.
So kama kuna mtu ambaye ana ushahidi, unajua DCI ndio wenye ku nini, nimewaambia wao wako na hii intelligence yote, simu zetu kila siku wanasikiza, hata huwezi kumnong'onezea melody usiku, wanasoma harafa. Sasa mambo labda ka view once kameingia, watu wengine wanasoma. Jamaa.
Hapo hapo.
Kwa nataka nitoe hakikisho hapa kwamba hatusemi kwamba hakutakuwa na majaribu ama shida. Unaona kama sasa hivi shirika la polisi lilitoa statement hapa, wanatuwekelea kwamba sisi ndio wenye kujipiga tear gas. Unaona? Yaani ile tu mfumo wa kuzidisha kujaribu kutuharibia sisi jina. Unataka kuniambia mimi napanga mkutano, nimetoa pesa zangu mimi mwenyewe. Niweze kuweka pale hema, niweke tent, niweke sound. Alafu nikuje nijipige tear gas, kisha vijana wangu washike yule mtu ambaye amepiga hiyo tear gas na ni wangu, wampige karibu kumuua mtu ambaye mimi mwenyewe nimetuma.
Wamlete jukwani.
Kweli hiyo ni logic aina gani? Wampige wale jamaa wawili walipigwa na wakapatikana na pingu na vifaa ambavyo vinafaa kuwa na kwa mikono ya polisi peke yake.
Na pingu. Polisi.
So kama kuna mtu ambaye ana ushahidi, unajua DCI ndio wenye ku nini, nimewaambia wao wako na hii intelligence yote, simu zetu kila siku wanasikiza, hata huwezi kumnong'onezea melody usiku, wanasoma harafa. Sasa mambo labda ka view once kameingia, watu wengine wanasoma. Jamaa.
Hapo hapo.
Na nataka tu nitoe shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo. Manake unajua kuna wazee aina mbili. Kuna wale wanazeeka vizuri, kuna wale wanazeeka vibaya. Wale wanazeeka vizuri wanaamini kwamba wanaweza kuwasaidia vijana, kuwatoa yani kuwapa mawaidha.
Jana.
Unajua James Orengo ameona haya mambo yote. Na unajua historia ni kitu fani sana. Huyu jamaa walikuwa na baba yangu mkubwa Mheshimiwa Lawrence Sifuna wakisukuma serikali ya Moi, walikuwa wanaitwa Seven Bearded Sisters.
Lawrence Sifuna.
Yaani nimeshangaa, mimi nilikuwa mtoto siku zile namuona James Orengo ni kama yule mtu ambaye ni yani Mungu kwa mipango yake amefanya mpaka sasa tena tuko na kizazi kingine cha kina Sifuna wako na James Orengo kwa ajili ya kupigania mambo yale yale ambao walifikiria ya kwamba walikuwa wameyaacha nyuma. So nataka nimshukuru sana, manake kuna wazee ambao hawawapi vijana nafasi. James Orengo ni kama Raila Odinga. Raila Odinga aliponiteua mimi kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, I was 35 years old.
No.
Hakuniuliza huyu kijana, huyu mtoto ataweza hii kazi ama nini.
Ataweza kama.
Unanielewa? Kwa hivyo tunamshukuru sana na aendelee kusimama ngangari, manake yeye ni mtu ambaye hatikisiki na ni mtu ambaye anatufunza maadili. Yaani sisi ndio wanafunzi ambao hatukulala class ya Raila. Unajua kuna watu Winnie alisema uko class ndio lakini unalala uko huko nyuma. Unaona? Kwa sababu baba alituambia Sifuna, wekeni wananchi mbele na kila kitu kitakuwa sawa. Na mkuwe watu wa kufanya siasa za maadili kulingana na katiba ambayo vile inasema. Heshimu demokrasia, heshimu haki za kibinadamu, heshimu uhuru wa wananchi kufanya mambo ambayo wanataka, na tuwe katika taifa ambalo linaongozwa na sheria, equality before the law, ya kwamba inawezekana sisi sote tukuwe na haki sawa. Unanielewa? So Orengo ametusaidia sana kutuleta sisi pamoja, kutupa mawaidha, anatupa msukumo, anatupa nguvu. Unajua yeye ameona yule jamaa mileage yake ya tear gas. Ukisoma mileage yake ya tear gas, yani amekula flavor zote kuanzia zile za Moi, ameona hizi za shisha. Yani ako na experience, ndiye alituambia Sifuna, hakuna vile tear gas inaweza haribu mkutano. Wakilipua unaambia tu wananchi zima hiyo kitu na tunaendelea.
Kwa hiyo ni ya baba.
Hakuna kutoroka.
Mheshimiwa, tukimaliza
Na yao.
Hawajatuhusisha katika hiyo mikutano yao. Hawajatuhusisha kwenye hiyo mikutano yao. Na Atea, kitu ambacho kilifanyika ili tukasema afadhali sasa kila mtu afanye mambo yake. Kuna wakati ambapo tumeenda pamoja kule Mombasa. Tulikuwa tunaenda kuandaa ile hafla ya ODM at 20. Alafu mbunge mmoja alikuwa na hafla nyingine ya kupeana hati za umiliki za shamba. So tukamaliza kufanya site inspection ya mahali ambapo tulikuwa tufanyie mikutano, kisha tukaenda kwenye hafla hiyo. Sasa tukiwa kwenye jukwaa pale sisi wote, si ndio? Tunajua kwamba watu wana mitazamo tofauti. Tukitaka tu project ile image ya kipamoja, muondoe mambo ambayo yanatugawanyisha katika matamko yenu na mazungumzo yenu.
Migawanyiko, migawanyiko hii.
Kwa sababu Philip, ukisimama useme one term, yule wa two term atasikia lazima na yeye pia aseme two term, kwa sababu hatutaki tujumuishwe pamoja.
Two term.
Ulimsikia mbunge mmoja akasimama akasema, "Oh, sisi ni watu ya two term," na nimekaa hapo, ikabidi mimi niseme mimi hiyo mambo siyajui, usinihusishe na hayo maneno, mimi ni wa one term, Ruto lazima aende nyumbani.
Usinihusishe na hiyo maneno.
Ukamsikia Mheshimiwa Junet akasimama akasema, "Oh, Sifuna huyu anasema one term kwa sababu sijui anatembea na kina nani siku hizi, hajui mambo ya chama." So si ni vyema kwamba badala tuelekezeane cheche za maneno mbele ya wananchi wetu, nyinyi fanyeni yenu, sisi tufanye yetu kwa ajili ya amani, na sisi hatuingilii mikutano yao. Tunawaombea kila laheri, wacha wafanye mikutano yao. Sisi tunataka tufanye mikutano yetu kwa sababu ajenda yetu ni tofauti sana na yao. Hawajatuhusisha katika hiyo mikutano yao. Hawajatuhusisha kwenye hiyo mikutano yao. Na Atea, kitu ambacho kilifanyika ili tukasema afadhali sasa kila mtu afanye mambo yake.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.